Lakini mechi ya Simba na Yanga, unajua na ni timu kubwa, ni timu kubwa tu.
Yeah, hizi ni derby, yeah.
Hauwezi ukasema kwamba japokuwa watu wanamuona kama Simba ni bora zaidi, ujue kwa sababu kacheza wanasema kimataifa mara sio, lakini na Yanga ujue hawezi akakubali. Alafu kingine Simba anajua kabisa Yanga kamdindia karibia hii misimu, huu msimu si wa pili. Ya Simba hajapata pointi pale tatu.
Msimu uliopita Yanga alichukua pointi 4 kwa Simba. Lakini Simba alimpiga 4 Yanga kwenye
Si
Kwenye
nusu
ni FA
FA.
finali ya FA.
na FA si
Akamnyima tiketi ya kimataifa ujue pale.
La FA ndio kombe langu bila kumpiga goli nyingi Yanga.
na Yanga sikachukua nani ubingwa nani akimpiga Simba Zanzibar, mmesahau?
Mapinduzi.
Sawa, Mapinduzi Cup.
Penalty.
Kwa ndio uone kama Yanga na Simba kwa misimu hii ya karibuni Yanga amekuwa bora.
Alafu kumbuka wewe,
Kila anapokaa na Simba amekuwa bora.
Sio amekuwa bora. Yaani ina reflect derby ni kitu gani.
unajua mimi nageuzaga vibaya.
Umeelewa? Kwa sababu hata Yanga kipindi wako vizuri, sijui ile kina Donald Ngoma, sio kina nani kina nani. Simba alikuwa kwenye hali tete, Simba alikuwa anashinda.
Lakini
Yaani dhidi ya sijui Simba kina Kichuya kipindi ile Kichuya kona, sijui Kichuya nini. Simba haikuwa na nguvu hii kama Yanga ilivyokuwa.
Lakini kwenye hili jina ambao wameita Simba wa kimataifa, unakubali Yanga amekuwa bora?
Inawezekana kwa sababu inawachochea kufanya vizuri kwenye mchezo.
Sawa, na tukienda kwenye hii mechi wanaenda kukutana ya ligi, mimi ninapoangalia pale katikati kuna mtu anaitwa Fei Toto, ndugu wangu. Sasa hivi amekuwa ni bora hatari.
Yaani inabidi umsifu kocha wa Yanga Nasreddine El Nabi. Tunisia huyo.
Na ndio kaja kuongeza chachu ya moto kwa sababu
Mashine hiyo. Yaani yule kocha amekuja kwa sababu Yanga wana miss kitu kimoja. Wana defense ambayo ikifikiwa kwa urahisi wanafanya makosa sana, lakini wana viungo ambao wana uwezo wa ku defense.
lakini sio kwenye bigi mechi.
Lakini sasa Fei kaja na yani alikuwa na maswali mengi sana kwa makocha waliopita. Ni nafasi yake ipi?
Ndio wewe nafasi ipi ya kaa kwa sababu
Chini kama namba 6, kumchezesha kama namba 8 playmaker au kumfanya kama namba 10.
zote anakava.
Lakini Nasreddine kajaribu, chini yake kuna Zawadi Mauya na Mukoko.
Na tayari tupo viberenge
Umeona? Yeye anacheza juu, hafikirii swala la kukaba, hafikirii swala, kazi yake ni kuifanya timu icheze, kupeleka mipira mbele.
icheze kama kipindi Pogba yuko Juve.
Juve kipindi yuko timu ya taifa France. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye kwa unyumbulifu wake, akili zake, ni Fei ni mchezaji fulani hivi ana uelewa mkubwa sana wa mpira uwanjani.
Kwa hiyo mi huyu bwana kila siku namwambia.
Lakini sasa ukiangalia upande wa pili, huyu Fei Toto ukija upande wa pili wako kama wanne, yani sio peke yake mmoja. Umeelewa sio? Clatous Chota Chama, top assist wa ligi kuu 13.
Najua.
Luis Miquissone, unamzungumzia nani? Rally Bwalya.
Hatari jamani, hiyo hatari jamani.
Unakuja, yani hao ni wachezaji ambao
Na
Hiyo ni hatari yani.
mpaka watu wengine wako benchi hawachezi, yani same kina Hassan Dilunga.
unajua
Umeelewa? Yani ni wachezaji ambao wakati
Kuna watu wanaitwa kina Sheva yani.
Yanga wana demand Fei kuwa kwenye ubora wake, Simba ina wachezaji kama Fei wanne ambao wote wanaweza wakaanza au wengine wakatokea
na
Wakaanza na wakapata matokeo.
benchi. Kwa sababu saizi unaweza kuona kikosi
hapo
Kwa sababu Simba sasa hivi iko fire.
chao, sikiliza.
usirahisishe, hii ni big match.
Ndio nakwambiaje?
Yoyote anavuka, sawa.
Hii ndio big bochi, hatujakataa
Issue tunazungumzia quality ya wachezaji ambao wako Simba
ya wachezaji
Uliona mechi
na wachezaji ambao wako Yanga.
na Yanga.
aliyocheza Azam na Simba?
Sasa ile ni quality imeenda kwa kuamua pale. Yaani kwamba una wachezaji wenye aware ya mchezo.
Kwa nilichogundua kwamba Simba ukiwachezea kidogo ubabe wanatoka nje ya mchezo. Na ndicho kitu Azam haichowapoteza.
Ndio. Hata Barcelona ukimchezea ubabe anatoka mchezoni kwa sababu aina ya mpira anaocheza.
Na hii kitu na ukumbuke Yanga anamtesa sana Azam, na kaja kugundua kwamba huu mchezo aliocheza na Simba na mimi naenda kucheza kwa dhibiti Simba wasipate chance ya kutoka.
Inawezekana kwa sababu hata Simba dhidi ya Prison alichezewa vile akafungwa Simba, wapi kule Sumbawanga, wakaja kutoa sare 1-1, akaja kufungwa na nani Ruvu Shooting kwa nani style ya nani game hiyo, wakaja kutoa sare 2-2 na Azam Taifa style hiyo hiyo ya nani game physical ile, yani
Inawezekana.
Na mi kwa mtazamo wangu,
ukiweka naweka. Simba ile kidogo inawapa tabu fulani hivi.
Mola
kwa maono yangu mimi mechi ujue nimeiota kabisa hii mechi sare. Alafu na mimi natia mzigo mapema na
Hamna.
Sare.
bitika sare hii mechi sare.
Mimi binafsi kuna mtu anapasuka.
Mimi ipo sare mechi.
Kwa sababu sikiliza, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Yanga wenye uwezo mkubwa wapo.
Yani jinsi ambayo naona ipo nusu kwa nusu.
Saido ni Bazokiza ana uwezo mkubwa sana.
Haijalishi utaje, yani unaweza ukamtaja asicheze hiyo mechi.
Ukija ukizungumza ndio nakwambiaje? Tabu ni kwamba yani Yanga wana wachezaji wa kuja kukudhuru.
Ukamtaja Simba Chama asicheze hiyo mechi.
Lakini Simba wako wengi zaidi wale aina wachezaji wale.
Itategemea mtu siku hiyo yuko fomu au yuko fomu.
Umnielewa? Kwa hiyo na tazama fomu ya John Bocco saizi.
Tena kama wewe ambao unabishana kila siku, wewe ndio utoki mapema, yani wewe utakimbia. Na ninakujua una pressure.
Bwana, mimi nawaambia hivi, nikiwa kama katibu wa mashabiki wa Sinza kwa Lemi, mashabiki wa Simba, bwana Yanga anapasuka.
Yanga mtani wangu unapasuka. Mimi yale mambo ya kusema mpira dakika 90 au asilimia ngapi? Mimi nakwambiaje? 200% Yanga unapasuka, njoo uwanjani tuone tuone matokeo uwanjani, lakini tayari unapasuka.
Ni mbabe wa
Unakumbuka ile mechi iliahirishwa?
Yanga usikatae. Njoo uwanjani.
Mbabe wa kuongea.
Njoo uwanjani, njoo uwanjani.
Kama uliona Yanga ambavyo alikata breki kwa Mwadui. Ndio kitu kinacho.
Jamani, nilichukua tiketi ya 50,000. Mkasema Simba kakimbia uwanjani.
Alinichekesha mtu
Naenda mapema siku hiyo pale uwanja wa Taifa.
Huyu ana pressure, atakimbia, atakimbizana hapa.
Mkapa pale jamani. Jamani, songeaji sana.
Utaniona huyu anakimbia tuko hapa.